Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Amka na Baraka1 TV tarehe 6 za mwezi wa 7 2026, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Mikenge, mapigano bado makali, M23 Twirwaneho Red Tabara dhidi ya Wazalendo na Serpent Noir, huku Ibu na jeshi la Burundi wakifanya kazi kubwa. Kinshasa, mbunge Nyama Ngyoku ndani ya bunge yatupia lawama uongozi wa jeshi la FARDC na waziri wa ulinzi. Fizi, wazalendo sasa kujitegemea. Unaendelea kusikiza matangazo yetu kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda, na vilevile shiriki na sisi kupitia Mwangaza TV, na usisahau pia kushirikiana na Operation Saidia Muzalendo. Na tuanze moja kwa moja na taarifa hizi kutoka tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini. Mapigano bado makali Mikenge, FARDC, Ibun, Serpent Noir, Wazalendo na jeshi la Burundi wafanya kazi kubwa. Tofauti na unavyosikiza kwenye mitandao mbalimbali, magaidi wa M23 wakijinadi udhibiti wa Mikenge pamoja na vijiji kaza wa kaza, ni tofauti na jinsi hali halisi ilivyo huko kwenye uwanja wa mapigano. Ni kweli magaidi wa M23 walijaribu kutupa bomu kaza wa kaza maeneo ya Mikenge na hivyo kusababisha jeshi la Gepari kuweza kukimbia hayo maeneo na kujikuta maeneo ya Point Zero, na walipojaribu kuambiwa kurudia kwenye mapigano walikataa, ndipo mambo yalipoanza kuharibika katika uongozi wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanajeshi wa Serpent Noir na Ibu pamoja na Wazalendo wakishirikiana na jeshi la Burundi wanaendelea kutwangana ili kuweza kumwondoa gaidi ndani ya Mikenge. Kwa sasa Point Zero inaendelea kuwa chini ya utawala wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ilundo, Kitave na maeneo mengine, huku waliojipenyeza ndani ya Mikenge M23 wako wanakula chuma kila kukicha, na dalili zinavyoonekana ni kwamba muda si mrefu habari njema zitakuja kutoka katika hayo maeneo.
Na kama ingekuwa vile sie tungekuwa tuko tungali huko wangu, tungekuwa tuishakimbia tuishakuwa huko. Mikenge ni kweli walipiga piga na ile drone yao niko na tuuzi wasoda wetu wakabila wa zamani hao wenyewe tuko naita badepare wakakimbia pote kukimbia, na njoo walileta hiyo panike yote mnasikia huko ni hawa wasoda tu wa zamani wakakimbia wote mpaka Point Zero kubalazimisha warudie, wanakatala mpaka kuko bamwe wao watatu walipikwa masasi pale ku Point Zero kukatala kurudia kufume baibu bajalendo Barundi bako kule kule tu Mikenge, na sie mpaka saizi yeni kuna kwambia tuko Kalingi na Kalingi ni mbali na Point Zero ni mbali na Mikenge iko mbele, tuko naonana na Minembwe ile. Ile ni habari tu, ile habari ya réseaux sociaux ile. Na si wasoda bakabila wao wanakuwa na paniki, walitaka kutupanikisa ile walikimbiaka kutoka Goma, kutoka Bukavu, labda wakikimbia vile si wote tutawafuata nyuma. Drone yao siku napiga piga na hapa kwa tuko iko napiga tu. Na tulishazoea inapiga, tunaingia mandaki, ikimaliza vita viko pale pale. Basi drone inaweza ikakamata mwingine. Drone haiwezi kamata mwingine. Drone haiko infantry. Infantry ndio inakamata mwingine. Ndio vile papa, nyinyi mtulie tu, si tungali huku tu na hakuna chochote cha grave huko kusema baba wataenda Fizi, waende Fizi, watabali njia waitoshia wapi?
Kwa upande mwingine tuko tu maeneo ya Kivu ya Kusini, upande wa Bunyakiri kupitia njia ya kutoka Kalonge kupita Bitale kwenda Nguliro mpaka Bunyakiri. Hali imekuwa ni tofauti kwa wakaaji wa hayo maeneo, wanashindwa kwenda maeneo ya Bunyakiri kununua bidhaa zao muhimu kutokana na vizuizi barabarani. Wanalilia wazalendo wa hayo maeneo pamoja na jeshi la FARDC kutoza kodi kwenye vizuizi tofauti na hapo awali walikuwa wakiwatoza raia 1,000, kwa sasa wamepandisha bei inakuwa ni 2,000.
Kina mama hao wote wamerudi kutokana na vizuizi kuzidi kuwa vingi, 2000 2000 2000 2000. Ukipiga hesabu ya vizuizi zaidi ya 10 utajikuta mtaji wote unaishia njiani. Kitendo hichi ni kitendo cha kukemewa vibaya mno. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wazalendo hawatakiwi hata mara moja kuendelea kunyanyasa raia ambao wanatakiwa kuweza kuwalinda.
Hii ni groupe ya watu wenye watafuta enda Bunyakiri kuuza mafuta kutoka Kalonge. Bamerudia munjia juu ya mamultiple barriere za bazalendo na FARDC kupita munjia ya Vitale Nguliro kuelekea Bunyakiri kutoka Kalonge. Bote bamerudia juu ya ile mawingi ya barriere. Tunajiuliza barriere leo na kesho zinaweza kuwa naongezeka aye, na unasikia sehemu zilipanda bei. Ni kulangula ndio wanalangulaka barriere puru kezi kwa zinapanda bei au aye. Msaidie benye banatusikia batupatie jibu kama basoda wanaanza kalangula mabarriere juu ya kwenda Bunyakiri au juu ya kwenda fasi fulani. Ni barongeronge njo balirudia kwenda Bunyakiri kurudia kutoka Kalonge sababu ya mabarriere mingi ze banakuta munjia yenye balikuwa banapitia kwenda uza mafuta, na wanasema kwamba barriere bameziongeza bei. Sema kila barriere baanze lipa 2000 francs. Ujiulize mwanamke mwenye anaenda uza bido ya mafuta ya 40,000 francs anaweza kulipa kila barriere 2000 2000 ae? Ndio imetushangaza. Asante kila mwenye anatusoma atusikie na atusaidie na jibu naye.
Taarifa zingine kutoka Goma zinasema zaidi ya meli mbili zaingia ndani ya jiji la Bukavu likiwa limejaza magaidi wa M23 hiyo siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili, na wanajeshi hao wanakuja kwa lengo la kuongeza nguvu huko uwanja wa vita maeneo ya Minembwe. Taarifa zingine zinasema wanajaribu tena kuweza kupasua njia ya Uvira, kitu ambacho ni ndoto za mchana.
Zetu wasikuwe distrait juu renfort ziko napanda ho bateau tatu zilipanda usiku zikaenda kule, donc basikuwe distrait sana, baangalie mzuri tu juu information yenyewe iko. Donc bali renforcer sana, banapenda mpaka batobole tena Uvira. Na usikie ile drone hapo ilipiga Baraka, ile ni kupenda waanze fungula njia kule, ndio vile wenzetu basikuwe distrait kabisa. Sawa sawa.
Kwa upande wa Ijwi, raia bado wazidi kuteseka. M23 inawatesa raia ndani ya kisanga cha Ijwi. Kutoka haya maeneo, taarifa inasema yafuatayo.
Jambo jambo bwana Akili, huku hivi manake sie tuko katika hali mbovu sana sana tena sana. Kitu kinatutesa huku hivi, tunajua watu ya Kisanga wanaishi kuvitu vitatu: élevage, pêche na agriculture. Donc bapêcheurs balishasumbuka sana, mapatrouille njo mapatrouille, na wakikamata filet kama upane 100,000 ku filet, ukiwa na bukila ine ni kusema ni 400,000, ila hazitaingia mu trésor public, ni kwenda tu kwa nchi jirani, donc ni faida yao. Ingine kwa agriculture, ukipata mulimu ya kwenda sokoni, mataxes njo usiseme, manake pale unahangaika, utajiuliza kama hapo njo ulilimiaka unakosa. Élevage, donc élevage nayo ukifuga ukisema ase mtoto anakosa uniforme prime, ndabeba hii kuku yangu musoko ama hii mbuzi yangu musoko, utakutana mataxes njo mataxes. Na kungambo ya majengo pima tosha umwe na un sac de ciment Rwanda, ikifika tu kubulongo ya Kongo Kifika kubulongo ya Kongo ni kusema pale utalipia kila saa. Kama uko na 10 sac de ciment utalipa 80,000, donc un sac ni 8000. Akikurumia kama uko na collaboration nao njo unalipa sasa, so sasa unalipa 5000 pale ni uko na urafiki nao. Hata tukisafiri kuenda Bukavu, fika Bukavu empanye bakikufuye bakikutana uko na empanye pale utalipa 2000 francs. Ulizo sasa wakulangula haya atalipa ngapi? Manake il faudrait gouvernement ijue ngisi ya kutetea raia huku kabisa, hatuko sawa. Merci.
Hizo ni baadhi ya taarifa kutoka jimboni Kivu ya Kusini katika tarafa mbalimbali. Ambacho utajua tu ni kwamba usisikize sana habari za M23.0 iko chini ya utawala wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Wazalendo, na mapigano makali yako maeneo ya Mikenge. Wazalendo wengine wanaendelea kuizunguka Minembwe, na muda si mrefu mtapata habari njema kutoka katika hayo maeneo. Tuingie jijini Kinshasa. Mbunge Nyamangyoku ndani ya bunge aitupia lawama uongozi wa jeshi na waziri wa ulinzi, akitoa pongo rambirambi kwa raia ndani ya jiji la Goma na maeneo ambako kuna sadikika uwepo magaidi wa M23 kuendelea kuwatesa na kuua raia wasiokuwa na hatia. Mbunge mchaguliwa wa jimboni Kivu ya Kusini tarafani Fizi, Obedi Nyamangyoku amezungumzia kuhusiana na mashambulizi yanayofanywa na magaidi wa M23 kwa kutumia drone zisizokuwa na rubani na kusababisha mauaji kwa raia wasiokuwa na hatia. Kitendo hicho kimefanya mbunge huyo kuweza kutaka waziri wa ulinzi aitishwe ili aulizwe kwa nini jeshi la FARDC linashindwa kuzuia wiki mbili. Wamekaribia kuichukua Minembwe yote, lakini ndani ya wiki mbili ndege zinatoka Rwanda zinapita ardhi ya Kongo takriban wiki mbili. Jeshi liko wapi na linafanya kazi gani? Vilevile ametupia lawama pia uongozi wa FARDC na kutaka pia kiongozi wa majeshi aweze kutoa maelezo kwa nini wiki mbili ndege kutoka Rwanda zinapita anga ya Minembwe na ndege zisizokuwa na rubani zinazidi kushambulia raia. Je, Kongo hatuna drone? Drone zetu ziko wapi? Huyu hapa mbunge wa taifa Nyamangyoku.
Honorable député, chers collègues, je vais me joindre à mon collègue Furuguta pour présenter non seulement les compassions, mais aussi les condoléances à nos familles éprouvées à Goma et à Bukavu, tout simplement parce que les léopards ont gagné, ils ont été quelques jeunes qui voulaient festoyer ont été tirés dessus. Et là, je voudrais vraiment présenter mes condoléances. Mais aussi, honorable président, vous savez maintenant, il y a une semaine durant, dans les territoires de Fizi, les rebelles bombardent aveuglément la population et il y a des dizaines et des milliers de morts. Je voudrais ici, honorable président, présenter les condoléances à toute cette population du territoire de Fizi. Cela étant dit, honorable président, je salue les deux ministres pour leur projet de loi. Honorable président, honorable membre du bureau, honorable député, chers collègues, la situation humanitaire dans les territoires de Fizi est catastrophique. Dans le village de Minembwe et aux alentours, il y a des bombardements aveugles de M23. Il y a maintenant des semaines, les bombardements de drones kamikazes sur cette population. Alors que les villages de Minembwe étaient presque contrôlés par notre armée, bien sûr le M23 avec les drones qui viennent du Rwanda. Pendant des semaines, on se demande qu'est-ce qui se passe. Pendant des semaines, les drones qui viennent du Rwanda viennent bombarder. Où sont nos drones? C'est pour cela, honorable président, j'aurais voulu vraiment que nous puissions encore une fois convoquer les ministres de la Défense ici.
Auprès, bien sûr, de la Commission Défense et Sécurité, le ministre de la Défense, le ministre délégué aussi, hein, il faudrait qu'il soit là, mais aussi l'état-major général et le commandant des forces terrestres. On ne peut pas comprendre pendant des semaines les bombardements des drones kamikazes des ennemis sont en train de décimer la population et il n'y a pas de notre côté la contre-offensive. Donc il y a un problème. C'était ça ma demande, qu'on puisse convoquer les ministres et l'état-major général, y compris le commandant des forces terrestres. J'ai dit et je vous remercie.
Nyamanjoku pia alizungumzia kuhusiana na wapiganaji wa zamani, huku pia akitaja sifa za alikuwa mpiganaji wa zamani Mbavu Ndogo ambaye nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amepewa heshima ndogo, lakini nje ya Kongo heshima yake ni kubwa. Ndani ya jiji la Dar es Salaam, mnara wa Posta, ule mnara ni mnara wa mpiganaji Mbavu Ndogo ambaye asili yake ni ya Ubembe. Alipigana kwa kuweza kusaidia Waingereza kuwapiga Wajerumani na kuchukua Kigoma, Tabora, Dar es Salaam, Pwani na sehemu mbalimbali. Mnara wake unapatikana ndani ya jiji la Dar es Salaam na pia hata ndani ya nchi ya Ujerumani na baadhi ya nchi za Ulaya, ila ni Kongo tu ambako thamani yake imetupiliwa.
Statue des anciens combattants qui ont combattu à l'époque coloniale pendant les deux guerres mondiales. Et donc ça, c'est quelque chose d'intéressant. Pour moi, je note, bien sûr, comme on l'a dit ici, il y a des noms qui sont connus. On connaît le nom, par exemple, d'Assosa, on connaît le nom de Tabora, on connaît le nom de Mahenge. Mais on ne connaît pas nécessairement les auteurs de ces œuvres-là. Et ici, il y a quand même un auteur, un combattant qu'on appelle sergent-major Mbavu Ndogo, qui a combattu et qui a permis de récupérer et la Tanzanie et le Burundi. Et pour reconnaître cet ancien combattant, les Congo belges à l'époque l'a mis sur la monnaie. Ce n'est pas tout le monde qui connaît cette histoire. La monnaie, un billet de 10 francs du Rwanda, du Congo belge et Rwanda-Urundi. Pendant 5 ans, ce billet a fonctionné. Mais ce Mbavu Ndogo n'est connu par personne. Il a un monument en Tanzanie, mais chez lui au Congo, il n'y a pas de monument. Et donc, il y a quand même besoin de reconnaître quand même ces combattants qui ont beaucoup travaillé pour notre pays, qui sont reconnus ailleurs et pas reconnus chez nous. Je cite le sergent-major Mbavu Ndogo, il mérite un monument. Et merci beaucoup, le ministre délégué par rapport à cette préoccupation des anciens combattants.
Akimalizia kwa kutaka wajane wa wanajeshi wa FARDC waweze kuwa na kumbukwa na serikali, pia wajane wa wazalendo vile vile wanahitajika kuweza kukumbukwa na serikali, na pia wapiganaji wa zamani wapewe nafasi ya kushiriki katika mipangilio ya jeshi kwa sababu wana uwezo mkubwa wa mipangilio ya kijeshi.
Par rapport à cette loi, il s'agit ici des veuves et orphelins. Ça c'est vrai, les veuves orphelins sont parfois abandonnés. On comprend bien la douleur. Il faut se mettre à leur place. Hein? Leurs parents, leurs papas ont combattu et ils ont donné du sacrifice. Mais après la mort de leurs parents, ils sont abandonnés. La veuve est là, elle reste parfois non assistée. Et donc c'est vraiment très important. J'insiste, mais il faut qu'on pense aussi aux Wazalendo, les veuves et les orphelins de Wazalendo. Bien sûr, il ne s'agit pas de FARDC, mais il faudrait quand même, honorable président, qu'on puisse penser à nos Wazalendo qui ont beaucoup travaillé. Il y a énormément de veuves et des orphelins de Wazalendo. Enfin, honorable président, ça fait 30 ans, 3 décennies que nous sommes humiliés par un petit pays. Humiliés par un petit pays, alors que nous avons des personnes expérimentées qui sont ici, ces anciens combattants, qui ont fait la gloire de notre pays. Bien sûr, il y en a plusieurs, nous, on était encore jeunes quand on entendait parler de Baramoto, je crois qu'il est ici, le général Baramoto. Mais ces gens ont de l'expérience.
Mais qu'est-ce qu'on fait de ces gens-là? Moi, j'aurais bien souhaité que dans les devoirs des anciens combattants, qu'on ajoute quand même un article qui leur demande quand même de se constituer en consultant pour partager des expériences. Comment nous pouvons être vraiment dominés par un petit pays, humiliés par un petit pays pendant 30 ans, alors que nous avons des anciens combattants avec nous? Est-ce que vraiment ils n'ont pas de l'expérience? Ça fait très mal au cœur. Alors, je propose qu'il y ait quand même un article par rapport.
Chers collègues, vous pouvez chuter.
Je propose qu'il y ait un article par rapport à cela.
Huyo ambaye alikuwa unamfuata ni mbunge mchaguliwa wa Kivu ya Kusini ndani ya tarafa ya Fizi, Obedi Nyamangyoku, mmoja kati ya wabunge wanaofanya kazi kubwa ndani ya bunge la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akijaribu kutetea maslahi mapana ya wananchi na pia ya nchi nzima ya DRC. Huku nasikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV, na pia matangazo haya unapata kupitia redio Mutula FM kutoka maeneo ya Shabunda, na vilevile unatusikiza kutoka Australia, Canada, USA, Europe Central pamoja na East Africa, na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Jide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dieudonné Buto, Tobiondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letitia, da Asha, da Aaron Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Jacques Baguma kutoka Uganda, ya Harrison kutoka Dar es Salaam, kiwa unasikiliza Baraka1 TV, Kashosi kutoka Australia. Na baada ya taarifa hizo turudi tena jimboni Kivu ya Kusini ndani ya tarafa Fizi, wazalendo sasa kujitegemea wenyewe baada ya kujaribu kutegemea msaada kutoka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ni kutokana na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia rais wa nchi alivyotoa rambirambi na kuwataka wazalendo watoke porini waje wajiunge na serikali kwa ajili ya kupiganisha adui, lakini hakuna msaada kamili unaoonekana kutoka upande wa serikali, kuanzia silaha, risasi pamoja na chakula. Kwa sasa wazalendo wanahitaji kuweza kujitegemea wenyewe kwa kununua vifaa mbalimbali vya kijeshi kutokana na dunia jinsi inavyokwenda kwa sasa. Sasa hivi rambirambi zinazopigwa ni kwa wazalendo kuweza kujitegemea kimaslahi, huku wakihitaji kupata vifaa vya kijeshi ikiwemo pia drone za kivita na silaha za kisasa. Muunganiko huo umeweza kufanywa na vyombo mbalimbali vya habari kutoka tarafani Fizi na pia tarafani Uvira na kote mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hili swala lina matumaini gani?
Na ikasaidia pia kwa ndugu zetu wazalendo, nao wakakuwa na drone zao, wakakuwa na vifaa vyao binafsi bila kutegemea vifaa vya serikali. Hii vita tutaimaliza, hii vita tutaishinda, hii vita tutaganyia, ndugu yangu, niwaambie kweli. Lakini kama tunashindwa kufanya hiki ambacho kinakwenda kuzungumziwa, wazalendo wakikosa kuwa na mapare zao binafsi, itakuwa ni jambo ambalo kiukweli litashangaza tarafa la Fizi. Tena watu watakimbia, watu wataendelea, watakimbia na wataacha makazi yao.
Kwa upande mwingine, baadhi ya Wanyarwanda wanaoishi ndani ya Rwanda na nje ya Rwanda pia waitaka serikali ya Kinshasa kuweza kuishutumu Ufaransa kwa kuendelea kushiriki vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan ikiwa iko upande wa magaidi wa M23.
N'abakongomani bari i Kinshasa mbere no mu mihingo yose ya Congo bagire manifestation contre la France, contre la France, contre la France. Bagire umunsi bagire manifestation contre la France. Hanyuma leta ya Congo, c'est la diplomatie, ndibaza yuko leta ya Congo izohamagaza l'ambassadeur du Congo, l'ambassadeur de la France au Congo, donc asigura ivyo bintu. Ariko les preuves sont là. Nimba les preuves sont là, ntaco azoba ariko arasigura, ntaco azoba ariko arasigura. Là, il faut demander au Parlement français et au Sénat, à la Sénat français de demander à Macron pourquoi des hommes sont attrapés Sur le territoire de la RDC. Voilà, sur le territoire de la RDC. J'ai entendu même dernièrement qu'il y a eu même des soldats français, des militaires français qui sont morts au Congo. Voilà. Le Parlement français et le Sénat français va demander à Macron pourquoi des militaires donc français sont morts au Congo sans qu'ils soient pas au courant. Voilà. C'est pour cela que je vous dis, s'il vous plaît, faites vraiment porter cette voix vraiment au plus loin possible. Au plus loin possible. Merci.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV.